Na Mama Ngina, samehe huyu kijana wenu. Samehe Gachagua. Mtoto yako akikuja hakuwa anajua kitu anafanya. Juu watu wa Central ndio walifanya mbaya. Hawakupea masomo ya kutosha. Wangempea masomo ya kutosha na discipline, huwezi tusi mama yako. Wangepewa hiyo, hata angetusi mama yake. Akaenda pale akatengeneza wa vijana wakaiba mbuzi. Leo hii mbuzi zinaguruma. Akasema there is no need. Nyumbani kuna chakula kila kitu na madhe bado iko, bado wako. Wacha niombe msamaha. Mama Ngina, we ni first lady. Just forgive Mr. Gachagua.
Oh, continue.
Just forgive him. Usiangalie ati kuna wengine mara mambo ya politics achana naye. Achana naye. Kama wale waliweka Kenyatta ndani karibu more than 4 years ndiye alimforgive. So what about Gachagua? Alisema tu oh. Gachagua ni kama mtu aliiba tu kuku na mtu aliua bwana yako. Na huyu ule aliua bwana yako ndio ulimforgive. Sasa ule mtu ameiba tu kuku utamfanya nini? Na bwana ni kijana yako. Just forgive Gachagua. Na alafu Gachagua wewe pia kwa kijana kuna discipline. Wacha vile una address watu wa Jacaranda ndio una address mama yako. No. Mama ni mama. Hata kama anafanya nini ni mama yako. Sasa hata wewe ukiona Uhuru angekuwa anatusi mama yako hivyo, ungekasirika. Leo hii unaomba mama uniforgive, sikuwa najua. Tunajua huko unajua. Juu tukiangalia nyuma pale, tabia yako si poa, kusema tu kweli. Tabia yako si poa. Kwanza, you are not a good leader. Unakasirika more than 100%, unaweza ua watu wote, ubaki peke yako. Bidi tumwambie Mr. Gachagua kweli. A leader lazima control your temper. Kuna masaa ikifika unasema ah, wacha waende. Na wewe mara kabla ufanyie watu wa Central Development ulitusi Raila, bado hujaomba Raila msamaha. Ulianza na Mama Ngina, that is good. Ukitoka hapo kuja ombe Raila Amolo Odinga msamaha. Ukitoka hapo Wakenya wote, juu maneno ulikuwa unatoka kwa mdomo yako, si mtu ya mtu mzima, ni ya mlevi. Na mimi sababu gani naweza sema hata Mama Ngina msamahe nani Gachagua? Gachagua mwenyewe alisema yeye alikuwa anakunywa pombe. Na umejua pombe ndiyo itoki kwa akili, bwana, inakaanga sana kama bangi. Sasa akiona saa hii hiyo sio vitu zimetoka zote, wacha Mr. Gachagua ombe msamaha. Na Mama Ngina mimi nakuomba kama kidi songa songa, just forgive Gachagua. Gachagua, umejua ukiona nyumba yako inaendelea vibaya vibaya na ulitusi mama yako, lazima flashback. Na bibi yako juu wa mama wananga power kwa nyumba. Lakini wande amesema ule mama ulitusi ni anafanya hata tuko na kelele kwa nyumba. Ende uombe msamaha. Hiyo ndio the reason. Usione hata Gachagua amedecide tu kuomba Mama Ngina msamaha. Kuna 1 2 3 ameona kwa nyumba yake.
Ibo gumu ne.
Ameona.
Mama
Wewe kutoka 1963 tulikuwa na akina Oginga Odinga, Vice President, akina Moi, Kibaki, Murumbi, akina Mudavadi, mpaka Kalonzo. Wewe umesema na Vice President anaenda kumwaga pombe. Kusema tu kweli. Yaani one by one kutoka kwa ofisi na gari iko na flag ya Kenya na security ukiingia, hey, ngeng ngeng ngeng, mama pombe mwaga, mama pombe mwaga, mama pombe mwaga. Na hata yeye mwenyewe to make it worse, yeye alisomeshwa na pombe.
Eh.
Unaona? Alisomeshwa na pombe. Sasa juu the importance of alcohol. Wewe hujui hujasoma, wewe ni Jakabo. Wewe ni best yangu, wewe tulia hapo.
Eh.
Sasa mimi nikimaliza hapo, Wakikuyu samehe Gachagua.
Eh. Shukuru watu mimi.
Gachagua ni mtoto wenu. Hata kwa msalaba Yesu mwenyewe alisema just forgive them. So nini saidia Gachagua. Hata huyu mambo watu wanasema huyu Gachagua hajui kuvaa hii. Hii sometimes ni laana. Hatujui mahali ilitoka, ni laana. Juu mtu umepewa designer. Designer umepewa. Alafu wewe bado unachagua tu mimi nataka hii swali. Na ukivaa bado inatoka tu design nyingine, hata wewe unaona hii mimi. Kama ni ngumu jaribu na Gikomba. Watu kama sisi tunaenda tu Gikomba pale. Ukichukua kamera, ukichukua hata kama 200, hiyo the whole month hautarudia. Juu hata watu wa designer wanakudanganya. Mimi ningekuwa Gachagua, designer yake ningesaweka ndani. Juu ni mtu anamwambia Gachagua vaa hii, alafu anaweka Gachagua kwa TikTok.
Nikimalizia ni about Oparanya. Oparanya. Mimi nataka kumwambia Wakenya, chama ya ODM ni ya Wakenya, si ya Wajaluo, ya Waluhya na kadhalika. Na upende usipende, mtu kama mimi Kennedy Songa Songa na mafans wangu tuko nyuma ya Oparanya by the following reason. Unaona, ndiye uachie mtu chama, angalia development ya kwanza, si kwa ubaya. Joe wanasemanga Joe is a courageous man, sijakataa, lakini most of courageous people ukiangalia vile walikufa kwa Biblia ni kifo ingine za ujinga ujinga sana, sikudanganyi. Angalia Lwanda Magere alikuwa Jaluo, kwa Masawa Jaluo alikuwa na wana nini, wanapigana na Wanandi. Msichana alienda ama kwenda, at long last alimwambia nguvu yangu iko kwa Sada, alikufa. Ukitoka hapo ingia kwa Biblia, Samson wa Manoa, the son of Manoa, nani alimfanyia? Delila mwenyewe. Unajua hao ni watu wa courageous. Wako wengi. Sasa hata huyu mtu wetu huyu wanasema yeye ako na nini? Ako yeye ni is a courageous man. But what I can tell Mr. Joe, kutumia nguvu ni bure. Bwana, siku hizi masaa Kenya imefika ni akili. Ni akili tu. Unatumia tu akili tu kidogo, hivi hata ball ni akili. Utaenda na Thoras, ai Guardiola atakupiga 10. Na sikudanganyi, hiyo ndio the reason why hata Mourinho siku hizi amefukuzwa. Yu ako na mtindo ya kitambo. Akina Guardiola yako ya sahi. Najua ukikuja vile unakuja watu wako wanakudanganya. Oparanya bwana ni mtu bwana. Yaani anakuangalia tu hivi anasema Joe unataka hivi na hivi. Na Joe kusema tu kweli mtu anaweza penda pesa sana. Hey, pesa agent alipotea naye. Alipotea nani huyu brother yake anaitwa nani? Junet. Junet hajawahi hata omba forgiveness wa nini Wajaluo na wale wa Kuria wanatoka Migori. Na bado tena na tu walikuwa na watu nguo inafanana. Walikuwa wanatoa pesa wapi? Ati full combat. Leo hii mbona wavai? Mbona wavai hizo manguo? Waliuza. Na red carpet walienda naye wapi? Bwana wa Kenya tuliumia kwa mkono yao watu wawili. Kama wewe ni mtu wa politician, so long as ukishajua pesa una future. I'm telling you the truth. Na lazima ukuwe na msimamo na ukuwe loyal to party. Oparanya amekuwa loyal sana. Hata kama unaona kuna namaliza. Kuna mtu apendangi kuongea lakini akiongea tu once hivi. Akiongea tu once hivi, anaongea kitu inaweza kusaidia nchi. Oparanya ukiangalia hata vile amefanya Kakamega. Kakamega iko sawa sana. Alafu boda mtu anakuja, hey, yo, hey, kuna kitu nataka kusema lakini siwezi sema mbele ya media juu Joe pia ni mtu wa ODM, lakini Joe tulia tu kadogo. Oparanya rule. Hata Kibaki hakuwa na maneno mingi lakini development alifanya. Welcome Mr. Kimbikimbi. You can now address the media.
All right.
Dakika moja bana.
Ai, wako hapa mpaka ni nywele tall bag la nywele.
All right. Nywele.